Wakatambua klabu yao mpaka sasa tumefikia wapi, tukoje au tuna matatizo gani? Sijui kama nasikika vizuri sasa hivi. Yanga oye! Kwa bahati mbaya au nzuri, kikao chetu cha leo au mkutano wetu wa leo umeahirishwa kwa sababu zilizokuwa ziko nje ya uwezo wetu kama viongozi wachache tulioko madarakani. Tulikuwa tumeandaa mkutano ambao ulikuwa ufanyike katika viwanja vya PTA, lakini kwa bahati mbaya kuna wanachama wachache wa Yanga, mimi nataka kusema wasioitakia mema klabu yetu ya Yanga. Ajenda zetu zilikuwa ni njema, hazikuwa na maudhui yoyote ya kuhatarisha amani, lakini wao wameandika barua ya kusema kwamba mkutano wa leo ulikuwa umeandaliwa kwa nia ya kufanya vurugu za kukataa uchaguzi wa tarehe 13 Januari. Na kwa bahati mbaya au nzuri, barua ile ilitufikia tukiwa katika kikao ambacho alikiitisha mkurugenzi wa michezo, tukiwa tumeshirikishwa na federation pamoja na vyombo vingine vya usalama wakiwepo wenzetu PCCB na ofisi ya DSO, nikiwa na maana maafisa usalama wa taifa walikuwepo kwa ajili ya kuona ni nini kinafanyika katika mkutano huo. Lakini palionekana pana mvutano kati ya Yanga na wenzetu federation, wala si kusema kwamba hii ni kupepesa macho, japokuwa tuna vitisho vingi, mkiongea mtafanya hivi, lakini lazima tuwaeleze wanachama sababu zilizopelekea mkutano wa leo kutokuwepo.
Sema mama.
Mkutano wa leo tumeambiwa tuna nia ya kuvunja amani. Kwa kuwa Yanga ni wasikivu, tunapenda amani na hatukuwa na nia hiyo, tuliona sasa ni vyema kurudi kwetu. Jana jioni tukabidi tukae kikao cha pamoja, na kwa bahati nzuri mama alikuwa ameshafika, wajumbe wa bodi ya wadhamini wote wapo. Tunafahamu Mheshimiwa Mkwawa anatokea mkoa wa Tanga, anakuja kwa ajili ya mkutano. Mama ametoka Zanzibar, amekuja kwa ajili ya mkutano. Tusingeweza kuacha ikaonekana iko hivi hivi hewani. Tuliona tukutane nao tuwape mrejesho kwamba mkutano wa leo kwa bahati mbaya hautofanyika, na pia tuweze kuwaomba radhi wenzetu waliotoka mikoa ya jirani, maana tumeambiwa tusubiri vyombo vya usalama kwanza vinafanya uchunguzi kutokana na barua iliyoandikwa na wenzetu. Na kwa bahati nzuri barua ile tulionyeshwa, japokuwa ilikuwa haina heading ya Yanga na wanachama waliokuwa wamejiorodhesha, tuliambiwa ndio wanachama hawa wamelalamika kusema mkutano wa leo ni wa kuvunja amani. Masikitiko tulionayo ni kwamba kwanza, moja, hatukuwa na nafasi ya kujitetea kwa sababu tayari ilikuwa imeshafika mezani, na kwa bahati mbaya au nzuri wenzetu wameshaisambaza kila sehemu kwenye usalama. Kwa hiyo basi tuliona tutii sheria bila shuruti. Sisi ni wasikivu, sisi ni wapole na hatukuwa na nia ya kuvunja amani. Tuliona turizike kwamba mkutano wetu tutaupanga siku ambazo si nyingi, baada ya wao kujiridhisha kwamba mkutano wetu haukuwa na nia mbaya na wala hatukuwa na nia ya kuleta ajenda ya kukataa uchaguzi wa tarehe 13 Januari kama ilivyotafsiriwa na wao wachache waliopeleka barua hiyo. Ndugu zangu wanachama mliotoka mbali, kwanza tuwape pole, mimi pamoja na viongozi wenzangu, bodi ya wadhamini tuwape pole, maana ni wengi waliofika siku ya leo kwa ajili ya mkutano, na imekuwa taharuki tangu siku ya jana, wengi kuto kujua, wamekuwa na sintofahamu ni nini kinaendelea. Lakini tu kwa niaba ya wenzangu, maana viongozi sio wote lazima. Kwa hivyo basi tulifanya kama walivyotuagiza na hatimaye tulipata majina ambayo sisi wenyewe tulijiridhisha wanafaa kwenda kufanya kazi ya kutuletea viongozi bora na sio bora viongozi. Maana ni lazima mwana Yanga ashiriki katika zoezi hili la tufanye mchujo kwa ajili ya uchukuaji wa fomu, nani ni mwanachama halali, katoka tawi gani, anayemfahamu ni mwanachama wa Yanga au kiongozi wa Yanga, na si tuseme kwamba ni kamati ya utendaji, la hasha. Wanaotakiwa kufanya hivyo ni miongoni mwenu nyinyi ambao wamechaguliwa kwa ajili ya mchakato mzima wa zoezi hilo. Basi ndugu zangu, Kwa niaba ya viongozi wenzangu na bodi ya wadhamini, uchungu na huzuni tulionayo kwa siku ya leo ndio hiyo tulioipata ya kuonekana kwamba kuna wenzetu wachache wanaoona kwamba tuna nia ya kuvunja amani ya nchi hii, lakini sisi Yanga tu tupende kusema ifahamike kwamba, na mama nikutoe mashaka, hatukuwa na nia ya kuvunja amani, na wewe usingeweza kuvuka maji ukaja hapa kwa kuja kuvunja amani ya nchi hii. Kwa kweli wana Yanga tumesikitishwa sana na tumeumia sana kwa barua hiyo inayotembea isiyokuwa na address ya Yanga, bali ikiwa ina majina ya Yanga na kiongozi mkubwa mzuri tu wa Yanga ambaye amejiingiza kutupiga sisi humo ndani. Na baadaye mtu huyo mtamfahamu, ondoeni hofu, msiwe na wasiwasi, mtamfahamu. Maana kwa taswira tu peke yake naona haina hata haja ya kelele. Tayari mtu unajua unavyosema, mtu mzima unakuwa umejua kwamba ni nani anayetusumbua vichwa vyetu kati ya Yanga na Federation. Tunaweza tukajikuta TFF hatuna ugomvi nao hata kidogo. Ni taarifa ambazo wanafikishiwa za kutoka kwetu ambazo jana tumeweza kuzungumza kwa uchungu mkubwa. Msituwekee maneno mdomoni kwetu, hatukusema na aje aliyesema. Ndugu zangu viongozi, sisi wenyewe ndio maana tumekuwa tukiulizwa swali kila siku, nyinyi wenyewe mko sawa sawa? Kifupi ni kwamba tujijibu kwamba hatuko sawa sawa. Mimi sitaki kusema kwa kupepesa macho, kwa sababu mliyenipa madaraka ni nyinyi, mtakayenivua madaraka ni nyinyi. Mimi siogopi wa pembeni wa kunisemea na kuninyoshea kidole, ila kusema ndani ya ukumbi huu naruhusiwa lolote kulisema. Kwa hiyo mfahamu ni jinsi gani tulio wachache tunasukumwa. Kakaangu hapa Nyika juzi kaponapona kuingia polisi, manake mpaka nilidiriki kulia machozi. Nyika ajui jamani, hajafanya kitu hicho. Mjue ni hali gani sisi tunakwenda nayo, lakini kikubwa tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dua zenu. Tunaendelea hivyo hivyo kudemadema na watoto wetu kwa ukiwa wetu na kusimangwa, wanaendelea kuwapeni raha na kufanya vizuri. Yanga oye! Mimi nafikiri kwa hayo machache mpaka sasa nimeeleweka ni nini nilitaka kukisema na ni kwa nini mkutano wetu wa leo umeahirishwa mpaka siku tutakayowatangazia tena.